Welcome, welcome to another episode of Beyond the Sport. This week on Beyond the Sport, maybe you're wondering, what am I doing here? Yeah, it's all matters fitness and all matters boxing today on Beyond the Sport. We have already seen two great boxers here on Beyond the Sport. We had earlier on Rayton Okwiri, we had Maurice Okola, who's the national heavyweight champion, and this time round, I have an Olympian. This guy, yeah? Wacha tu. Follow me to find out.
Mwanandondi Nick Abaka amekuwa mwanandondi wa pili kutoka Kenya kufuzu kwa raundi ya pili katika mashindano ya dunia ya ndondi humu ama nchini Kazakhstan. Ushindi wake umeimarisha uwezekano wa Kenya kujishindia medali.
Nick, mambo dadi.
Hey, mambo vipi? Shukran, niko poa.
Hey, mazee, nimeshukuru sana.
Pia mimi nimebeba nikakuona.
Nimekutafuta sana Beyond the Sport mazee. Kila wiki nakutafuta Beyond the Sport, niaje upatikani, lakini
Shughuli kibao, zoezi kwa umbali, lakini nashukuru God niko mzima.
tunashukuru.
Niko poa.
Asante sana.
Karibu.
Kwa wale viewers wanatuona, unajua mimi nakutambua. Kiwango fulani nakutambua.
Kweli?
Nick ni nani?
Wa. Nick, unajua ukianza kutumia jina Nick, Nick niko na jina, naweza sema niko na jina watatu sasa. Kuna ile jina ya Nickson na kuna ile jina ya Nick na kuna jina ya Abaka kwa saizi.
Zote.
Sasa acha nianzie Nickson.
So unataka kuanzia gani? Wewe unaona gani inaweza kuwa?
Nickson ni jina ilikuwa kwa nitumia kaa niko chuo sana, hiyo ni primo. Nilikuwa kwa Nickson, Nickson, Nickson. Sasa ule mtu yote eneo niita Nick, mushtuka na huyo msana, julikana ni mdu ya noma kaa niko mtaani.
Unashtuka juu.
Nick sasa ni jina naye nilianzia sasa kaa niko Bangu sasa, niko kwa nimegrow ya Kariobangi. So Nick ilikuwa ni jina imetumika mtaani ya Kariobangi sana sana. And then sasa Abaka sasa ni jina sasa nimekuja kuikuza through boxing sasa, kwa sababu nilikuja kupata sasa natumia surname sana kwa the word Abaka, and then unapata most of sana sana hata mkienda competition mnapata mnatumia the surname Abaka Nickson Otieno, kitu kama hiyo.
Aha.
So unapata Abaka ilikuja sasa na mchezo wa boxing, na watu wengi kwa saizi ukianza kusema Nick, ai Nick nani?
Nick ni nani? Kweli.
Ukisema Abaka imeclick kwa wasee mara moja.
Inaingia kabisa.
Yeah.
Hiyo introduction kidhani imeweza.
Yeah.
Lakini chenye mtu ako kule nyumbani anataka kujua, tuanze na Nick sasa kwa sababu kuna Abaka na kuna Nick.
Tuanze na Nick. Yeah.
Tujue Nick kwanza ni nani, si ndio?
Okay.
Nick alizaliwa wapi, amekulia wapi, life yake ya utotoni ilikuwa wapi?
Nick na amegrow ya, nimezaliwa place inaitwa GSU. Babangu alikuwa askari, na after kugrow GSU Buda akakuja akatoka GSU akaretire, that is early 90. Sasa 90, after kutoka 90 nikakuja nikaingia tukajipata tuko Kariobangi. Sasa kwa Kariobangi mimi huyo moja kwa moja nikajipata niko kwa all. That's of the age of 10 years old by then, yeah. And then naweza sema nilishukuru sana cause tulipatana na, naweza sema by then sikuwa kwa najua ni coach, but naweza sema nilipata mzee mchangamfu sana. Sikuwa najua kumbe ndiye ataja kuwa coach mzuri sana kwa maisha yangu, ambaye alikuwa anaitwa Eddie Papamsi. Sasa Eddie Papamsi huyo ndiye alinianzisha sasa basic boxing stand. Sasa through hapo at 10 years old.
Hiyo ni at 10 years yani.
So ni kitu unajua kumake jina ikuji tu mara moja, inaanzia down kama una pick.
Kweli kabisa, kweli.
So with time ikakuwa ni nimeanza training. Though kulikuwa kuna challenges pia home because mom hakuwa anabambika na story ya boxing. Mama alikuwa concentrate sana na maneno ya chuo. Lakini sasa unajua pia angepata pia mtu anaweza mgeda mwambia wacha mtoto balance masomo na sports, inaweza kuwa na poa.
Na boxing,
So ilikuwa kwa pia unapata unajua mtoto wanga mfani, the more unakanishwa kitu unapata sasa hiyo kitu umekanishwa ndio una concentrate nayo sana.
Kweli kabisa.
Though naweza sema God naye hakuni let down. God alinifungulia njia. Nilikuja nikapata watu wa strict sana kwa life yangu towards boxing. Nimepitia kwa mkono ya macoaches wengi sana kaa niko Kariobangi bado. And then naweza sema pia kumekuwa na turbulence mob sana kwa life, kulikuwa kuna influence deadly ma boys nini. So sasa ni kitu imekam tu na njia rahisi. Ndio kwa maana ukiniita Nick mushtuka, huyu msee ananijua nilimuanda kitu kama hiyo.
Tulikuwa nayo bango nini?
Ni changamoto pia kwa wazazi, kwa wavumilivu na ile kitu ama mchezo yote mtoto anaweza kuwa anataka kufanya kwa maisha.
Growing up kwako ilikuwaje? Kwa sababu umetuambia ulikuwa unaishi Kariobangi, umetoka GSU, kuna hiyo transition.
Yeah.
Obviously, mzae akiishi GSU inamaanisha mlikuwa mnaishi kwa government residence.
Kwa exactly.
Kumaanisha nini mazingira ilikuwa tofauti kulingana na nyisa kwenda kuhamia Kariobangi.
Yeah.
Hiyo transition labda ilikuwaje kwako?
Okay.
Naweza sema ilikuwa kwa kind of tricky kwa sababu unaweza kumbuka them days tumetoka GS and then tuko na mavitu ka Game and Watch.
Yeah.
Unaona?
Aha.
So kwa na Game and Watch watu wanacheki cheki wale wasee wako na Game and Watch mababi.
Mababi wale.
And then naweza thank God dada alikuwa boxer pia. So the one Abaka ni jina budangu. So nilikuwa naona vitu alikuwa anafanya sana kwa training. Hizo shadow boxing, hit bag, vitu kama hizo punching bag. So zini vitu zilikuwa tu ndani yangu, though hakuna mimi mtu angeniambia ati niaje enda kwa gym.
Ah.
Nilijipata siku moja nimetoka chuo, kutoka chuo nikachungulia hivi kwa hall, kuchungulia kwa hall niko na watu wana train. Mimi huyo nikajipata kesho yake niko na PE short ya chuo, naweza kumbuka vizuri sana, nimeanza kutrain boxing. So with time walika notice, ai ni aje mtu anashika vitu haraka.
Aha.
Unaona, ile katika ile process nika notice ala kumbe niko na kipawa. And then sasa unajua pia maboys mtaani, unajua pia kutaka kuwa tu mimi hawezi vitu kama hizo.
Intimidate. Ah.
Sisi mababi venye mnadhania pia mimi ni hardcore kivya.
Kivyako.
Sasa ilikuwa kwa tu pia upande mwingine, okay, si kwa kuna hiyo mentality ati boxing inanifanya ati nikuwe hard, but mimi nilikuwa nafanya boxing, sikuwa hata naifanya ati ni gay job by then, because nilikuwa bado young, age of 12 years, age of 10.
Ah. Ulikuwa hiyo ni very young actually.
Mimi nacheza tu yani ninabambika nao, but sasa I think Eddie Papa alibambika sana nao because alikuwa na notice huyu mtu huyu anajua vitu mob sana kwa boxing, amezijulia wapi. Ndio nikakuja nikafanya siku moja introduction, nikamwambia pia Buda alikuwa kwa boxer, fulani fulani.
Akaunganisha.
By then nikakuja nikajiona na watu wengi sana, akina Steve Mwema, watu wengi hadi sasa ilikuwa inabaki sasa nikaa mimi ndo napeleka mabeshte zangu kwa Buda. Sasa Buda ile kwenda kumeet naye nashinda, sasa huyu ni Steve Mwema, mlijuana naye wapi?
Ah.
Tulijuana naye kwa holi. So unaona nikaa ilileta connection yangu na wale watu walikuwa wanacheza na Buda boxing. Unajua kujidefend?
Naweza jaribu.
Sasa hebu nataka kuniweke position. Sasa nataka nikipiga punch nataka ni kama unaiblock, okay?
Sawa.
Nataka kupiga punch alafu naiblock, okay?
Sawa, sawa.
Sasa na umekuwa hapo mcreative.
Sana.
Sasa so nataka pia next time nikitaka kupiga punch una block bado, okay?
Sawa.
Brayo manze. Lazima utrain.
So eventually kwa sababu ndio ulianza na 12 years, ukaenda chuo ukamaliza, journey yako ya chuo ilikuwaje? Kwa sababu huyu ni mtu anajua boxing. Eh? Najua obvious kuna ile age pia adolescence inaanza kukick in. Juu hii 12 years hapo ndo adole inaingia. Labda ulikuwa mchokozi nini, ulikuwa mtu aina gani hiyo time?
Okay, naweza sema nilikuwa kwa mtu mwingine mchangamfu sana. Though manoma naye azingekosekana. And then ni kama umegrow sana place mko dala, and then umekama umecheki, hapa watu wako kila mtu amechangamka.
Wamechangamka.
So nilikuwa nataka kufanya vitu overtake. Life yangu chuo ilikuwa kwa poa. Ilikuwa kwa poa though manoma naye zilikuwa kwa ni mob au genichezea. Juu nilikuwa kuna bro firstborn, though saizi aliaga dunia. Yeye noma igemtokea, yeye alikuwa tu kuja tu anambia tu ni aje mtu amenichokoza. Sasa mimi nilikuwa naenda kumrevengeia.
Ngoja, wewe ndio ulikuwa mdogo.
Mimi ndo nilikuwa kwa mdogo.
Lakini unaenda kunini?
Mimi ndo naenda kurevenge. So but nilipata with that time ilinipata the more nafanya sports nilijipata naingia kwa activities more pia chuo. Modijo nabambika na yeye uko active, kani mbio nataka uende boxing tulikuwa kuna kimbia, nimetoka Kariobangi mpaka Clayworks Road unarudi home. Unaona sasa mother hadi anashinda. Sasa mara basi za mother nilikuwa nachukua na ziputo naenda nazo road. So unaona ni story imecome ikidevelop, kumbe ilikuwa ni kitu inanipush on to something better in my life, yeah.
Kutoka ndani. Yeah. So professionally ulianza boxing sasa lini? After saa tuseme utoi imeisha kila kitu, ilianza lini hiyo?
Okay, tangu toi iliisha naweza sema boxing nilianza sasa, ilianza siwezi sema ati iko na age kwa sababu pia the more unacheza hizi junior championship, that's a stage hiyo una grow in boxing na already umeanza journey ya boxing.
Aha, the more una grow. Aha. Yeah, sure.
Unaona? So nilianza kucheza junior championship at age of, was it 94, even not 94, 94 nilikuwa kwa big, 94 nilikuwa class 7. Nilikuwa nimeanza kucheza junior championship ma 92 hapo hivyo nikajipata naweza cheza junior championship 92. Ilikuwa imefika hata stage nyingine mi ni myang sana na wala tunafaa kucheza nao ni wabigi.
Aha.
Sasa Eddie Papa alikuwa anasema hapana, wewe bado ni mdogo, siendi game ya.
Rudi chini.
But unapata with time wale watu tunacheza nao ni watu wanakupa changamoto ama uko wazuri kuwashinda.
Iko shinda, yeah.
But sasa mali ile kuanza kuonekana vyema ama vipoa kabisa ni kuanzia 98. Unaona? Hiyo 98 ningepata nimeingililia, nimeanza kuchezea club inajiita Nairobi City Council, NCC.
Ya, kuna dosi wetu pia alikuwa anachezea boxing hapa, alikuwa anaitwa Dimosh. Pia amegrow ya Kariobangi, ndiye alikuja akaniita akaniambia ni aje Abaka, nataka kuja tucheze nini, tucheze ligi. So unaona with that time hiyo 98 ndio nikajipata niko kwa hiyo system ya kuingilia kucheza ligi. After that ikakuwa NCC kulikuwa kuna shida shida kiasi, maneno na sports mob, nikajipata nimeingia Telecom. So niko form 1 but niko kwa nachezea Telecom, nachezea Telecom boxing.
Budako pia alikuwa boxer.
Alikuwa boxer.
Lakini ukiangalia life yako, yani maboxer walikuwa wengi sana.
Walikuwa kwa wengi ya.
Labda ni nani sana haswa kwa wale watu wote unajua boxing world wenye walikumotivate mpaka ukafika penye uko sai?
Nilikuwa na like sana venye Mohamed Ali alikuwa anacheza. Nilikuwa na boxer fulani alikuwa anaitwa the late Samuel Kamau, alikuwa professional. Alikuwa kwa amependa sana, ameni like, so alikuwa anapenda sana kuweka game ya Samuel Kamau kwa. So saa zote nilikuwa na bambika venye Mohamed Ali alikuwa anatembea na hiyo jab, and then Kamau alikuwa anajaribu kuimitate venye Mohamed Ali ana train, and then venye Mohamed Ali yuongea, Kamau pia alikuwa anaongea hivyo. So nilikuwa nabambika. And then pia kulikuwa kuna Steve Mwema, tulikuwa nao kwa club moja. Alikuwa ananimotivate sana kwa sababu ningepata Steve Mwema kama ako na game, alikuwa ananiita nimfanyishe sparring. So unaona mimi ni young but na notice huyu ni champ anani recognize.
Kweli kabisa.
Kulikuwa pia na tukawa kina Athanas Nzau pia, hao watu pia wamenimotivate kwa sparring hiyo, unaona? Hiyo ni within Kariobangi. But kutoka nje, but then nilikuwa napenda mtu alikuwa anaitwa Bernard Hopkins. Bernard Hopkins bado ndiye alikuwa kwa. So nilikuwa na nikiingia kwa jukwaa kwa nimependa design za Bernard Hopkins, nafanya design ya Bernard Hopkins. So sikuwa najua with the time kumbe Bernard Hopkins atashindwa na mtu tena alikuwa anakuja anaitwa Roy Jones. Nibambika tena na Roy Jones. Nikabambika na venye Roy Jones anacheza. Nilikuwa bambika ni mso heavyweight but ako very fast. Sasa yule alikuja kubeat all ni Floyd Mayweather.
Mayweather lazima tutajwe tu pale, eh?
Alikuja by then ni mtu ako talented na sports.
Ako talented as sports.
Ako talented na boxing, anajua nini anafanya, anachukua time yake, amepumzika. Unajua ifike mahali hadi mtu style imetokea inaitwa ni style ya Floyd Mayweather. So ni mtu ni mpoa.
Ni mtu tajika, ni mtu legend sasa.
Yeah.
Unajua itakuwa makosa sana kuongelea Abaka na ukose kuongelea Olympics. Lakini before Olympics kulikuwa na qualifiers. Na before qualifiers, during that qualification stage, wewe Benson Gicharu, I think na Okwiri pia, lakini Okwiri alikuwa amequalify peke yake.
Yeah, Okwiri, yeah.
Nyinyi you had to wait for another match for you to qualify.
Exactly. Yeah.
Ilikuwaje wewe before, yani hiyo transition tu hiyo ya kungoja kuona kama umequalify for Olympics? Nini ilikuwa inapita kwa akili yako?
Qualifier yangu ya Olympics ya kwanza ilianzia 2008. 2008 ndio nilikuwa qualifier ya kwanza ya Olympics nikikuwa namba 2 kwa Afrika. Hiyo ilifanyika Namibia. But bahati nzuri ama mbaya, God ako na mpango zake. Nili break jaw.
Pole.
So sikuenda hiyo kweli, sikuenda Olympics.
Ile Olympics.
Ilipata nime break jaw and then medically ikakuwa siwezi cheza game. Nikakuwa lazima tu ni relax. Sasa ule mtu nilikuwa nimemshinda kwa quarters ndiye alikuja aka fulfill place yangu.
Place yako.
But ile kwa na wala watu wanakumotivate and then mu thank sana mali nimeajiriwa, walishughulika na mimi mpaka nikarecover. Doctor akaniambia, kijana, uko salama, utabox mpaka siku zile utadedi. So alinipe tu courage ingine, nikasema tu niko ready to go.
Kaa iko hivyo, amesema daktari amesema iko sawa.
Yeah, so coming back to your question, hakuna kitu ilikuwa ko tempting kayo. Yani unajua Olympics ndio nikaa university ya everything kwa sport. So kaa best yako amequalify na huja qualify, and then sasa wewe unajienda ku preparation tena for qualification, and then by then ilikuwa pia changamoto ilikuwa kwa ninyi ni kama mmejenga, okay, si ndio naweza sema si ndio Wakenya wa kwanza kuingia kwa APB.
Qualification tena.
So unajua ilikuwa kwa macho zote zimeconcentrate na nini na nyinyi, and then pia social media nipo na social media pia ni tricky sana.
Ni tricky, eh.
Kila mtu saa zote, unajua saa zote umezoea kupost ni aje na chapa chama leo, ni aje leo nimeenda rodi. So unaona wishes za wase ni manze I wish you good luck na utaqualify, kila kitu kitakuwa poa. But sasa unaona Result pia wanahitaji.
Wanahitaji.
Sasa usipo perform sasa inakuwa tena kuipost kweli ama nani au nyamaza tu, ngoja tu, ngoja tu kose kujibu tuna nini tutakwambia.
Nani wa Kenya? Tunajua Wakenya venye wako.
So ilikuwa ni tempting sana, ilikuwa ni challenging.
So there you have it. Hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. Tell us, what do you think about this champion here? Because he is a champion. He's going for it more than ever. Nickson Abaka here on Beyond the Sport. Keep the conversation going on Twitter, hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. My Twitter handle is @Tsuma_Brian. Twitter unapatikana wapi? Twitter, Facebook, Instagram.
Mimi niko vitu zote.
Jina ni nani? Ukiangalia hii kamera.
Kwa Facebook niko na King Abaka, kwa Twitter ni @NicksonAbaka, kwa Instagram ni @KingAbaka.
Hapo sawa. There you have it. There you have it. This is one phenomenal guy. So after hiyo yote kulikuwa na hii tension yote ya kungojea Olympics. Olympics ikakuja. Ehe.
Kwa Kenya wala watu wali qualify kwa Olympics, mimi na ilikuwa kwa Okwiri, Peter Mungai na Benson Gicharu.
Gicharu, yeah.
Mimi nililose kwa Cameroon. Nilikuwa kinafaa niende Venezuela for another qualification, ile Benson alienda aka qualify. But with then nilipata time imekuwa so limit, and then gava ikakuwa haiwezi simamia, I think logistic ikakuwa koniat.
Logistics na nini.
But na thank God sana kwa maboxers wengine.
Ehe.
Kuna maboxers wana roho safi sana, kama ule alisaidia Benson. He's just one of the boxers, mabeshte zake waka contribute here, and then Benson aka manage akaenda aka qualify kwa hiyo Venezuela. Yeah.
Tukaingia Olympics sasa. Ndio wale sisi Rio Team Kenya Olympics.
Yeah.
Matarajio yalikuwa mengi. Especially tumejua mlikuwa wanne wenye mlienda kule. Na boxing in a very long time. I think the last time Kenya tulitoka na medali kwa Olympic ilikuwa 1989.
Ilikuwa 98, 88. Yeah.
88 huko, si unaona? As in wewe ndio umeingia, unajua kuna hii burden yote kwa shoulders yako. Then performance ikaenda venye ilikuwa. Nini ilikuwa inapita kwa akili yako hii time yote?
Unajua ile kitu watu wanafaa kujua, going to Olympics unaenda kutana na the best
From every country.
best from every country. So lazima ukuwe tu na imani. Unajua hakuna kitu poa kama uvumilivu. And then boxing si ni kaa ball, nitacheza quarters ama nitacheza kwa stages za kuondolewa alafu ndo niingie kwa quarters and then niingie kwa semi. Boxing ni game moja hivi. Unaweza kwa game ya kwanza ile umepatana na the best boxer. Na huyo boxer unapatana naye ndio hivyo.
Ni hivyo. Ehe.
Na ukilose kutoka kwake hakuna pahali pengine yako imeishia hapo.
Hakuna mahali penye unaenda.
Lakini ingekuwa kwa boxing ni kaa ball, ati kwanza leo mnacheza group stages, after group stages uende kwa knockout, but sasa unaona ni italeta uchovu mob.
Group stages, twende knockouts.
Unajua the best thing ile kingesema wa Kenya, at least waliona games zikichezwa, walituona tukicheza, waliona kina Benson akicheza, waliona Okwiri akicheza, waliona Peter Mungai akicheza. Ungekuwa kona hiyo learning period, unasema hapana, mistake ilifanyika ni hapa na hapa na hapa, hatukuwa hapa na hapa na hapa, tuanza kuwakatua hizo ma exact.
Hizo mistake ni gani? Ujue already ulienda Olympics, ulikuwa pale, unajua nini ilifanyika. Hizo mistake ni gani zenye tulifanya?
Okay, unajua siwezi taka nikuwe tena mimi ndo spokesman wa gava juu kulikuwa kwa spokesman huko.
Kweli kweli kabisa.
So I think ingekuwa ni poa sana mtu alikuwa no, in terms of box ndio nasema pia kuna manager, unajua you are a boxer, concentrate pale na kubox.
No, in terms of boxing now, what? Ehe.
Unajua sasa ukishaanza kuweka burden yote kitu manager angefanya, kitu kocha angefanya, watakoifanye, then una shida.
Hiyo mambo mengine ya mdomo. Ehe. Kweli kabisa. Ehe.
Acha kitu moja, concentrate na kitu moja. I think wadosi walikuwa pale, waliona changamoto ni kwao sasa.
Umetueleza kwamba mwajiri wako alikuwa mzuri sana, ile time ulipata injury alikusaidia sana.
Yeah.
Na mtu ako curious tu, labda Abaka anafanya nini? Ni job gani unafanya?
Apart from boxing, niko na primary role yangu. I'm a military by profession. Na kitu imeniingiza kwa military ni boxing. Wamenipe platform ya kuweza kufanya kitu napenda zaidi, which is ndio inakuja kama secondary role yangu, which is boxing.
Abaka ako peke yake, unajua akienda kejani jioni, nani humpikia, nani humfanya akuwe smart hivi venye yako? Eh?
Siwezi sema ni question challenge, ni question poa sana.
Ehe.
Abaka ameoa, Abaka ako na watoto wazuri sana na watoto wawili, na thank God sana kwa Unajua bibi, kuna mtu aliniambia ama pastor aliniambia kitu moja, mtupe ana wife ni God.
Eish. Ehe. Kweli.
God alinibless na wife mpoa sana, anavumilia tangu kabla nichorwe job. Amekuwa akiunderstand na lala nje, niko kwa camp training na siwezi kudanganya, tuko na home poa sana which is iko responsible taken care of.
Very responsible home taking care of. Wewe ukienda hizi tizi, uko na watu wawili.
Yeah.
Niko sure watu ni wachanga kiasi.
Yeah.
Ukienda nje, umeacha familia, umeacha wife na umeacha watu wadogo. Una feel ni burdens gani unawachiaga? As in, ama ni burdens gani wanapitia with you being away?
Ni challenging kwa sababu ufika mahali pengine kaa na stay doni, nafaa kurauka mapema sana niingie job. Na hiyo nafaa nikirauka mapema, na unajua tu venye infrastructure za mtaani venye ziko. Sasa inabidi lazima urauke 5.
Kweli kabisa.
Ukirauka 5 mtoi bado ana dozi. Unaona?
Haja kuona ukitoka.
Haja kuona umetoka. Ukirudi mko na section mpaka jioni. Jam ndio imeshikana naye, ufike doni kurudi home ni saa 4 usiku.
Amelala.
Mtu ashadoze ila kwanga, hey, daddy leo atarudi ama, and then but na thank God wana understand, but ukipata time ya kuspend nao mupata time na yeah.
Una spend now kabisa. Hizi place, music gani inakufanyanga usikie umechill, yani umetoka tizi, umetoka job, umechoka, unataka tu yani usikie tu music fulani ikufanye relax, ni music gani?
Oh, okay, napenda music mbili kwa life yangu. Napenda rumba na napenda reggae. And then ile ngomoni bamba sana ni ya Don Carlos, Borderline.
Napenda reggae. Hey. Ehe.
And hiyo ndo mwingi anao kwa jukwaa.
Ehe.
The road is long, yes I know, but I have to reach the end.
Ehe.
The road is long, but yes, I know. Got to reach the end, tell you why.
Umekuwa kwa boxing for several, several years right now.
Yeah.
Tutasema ni changamoto, kuna changamoto nyingi sana zinapitia ziko kule ndani. Kwa hizi changamoto zote, unaona tunafaa tufanye nini as a nation to change the way boxing is being considered hapa nchini na kufanya vijana wengi wengi labda kwa hii sport na ikuwe tu maarufu ka sport zingine? Tunaweza fanya nini?
Okay, mile changamoto ningekuwa nao kwanza ningekuja kwa gava. Unapata kwa gava, unapata chuo, kuna karate, kuna taekwondo, kuna ruji. But ikifika kwa boxing unapata kila mtu anaogopa, hapana, mtu wangu siwezi taka kuwe boxer. Unaona? So unapata ile fear already usheka kwa mtoi kule fear. But mile pia ile changamoto igepe pia wazazi sasa, especially wazazi wala watoto wao wanatamani kucheza boxing. Boxing ni mchezo ya kutaka kujitolea sana. Na the best thing unaweza kubalance boxing vipoa, ibalance na masomo. Ilikuwa kwa so challenging 2015 tulitaka kuchora mtoi job tu, hadi tuuliza coaches, kuna mtoi amefika hata ako na certificate ya form 4? Hakuna. So unapata wengi wao tuko na watoi wazuri lakini hajapiga mbuku. Wamefika class yetu waka drop out. But unapata ni deadly sana kwa boxing. So wage balance sports, ingie kwa modijo anze kujua tu mapema. It's just like any other sports. Unaona? Na kukue na pia places mali watu wanakubaliwa, wanaweza modijo tu ajue tu kumanage mtoi, hata mzazi pia. Unaona, kwa sababu ndio wazazi wetu. Mtoi wangu utaka kucheza, cheza boxing. Lakini cheza boxing ukijua pia kuna masomo. Kwa saizi ufika mali masomo ndio inakusaidia. And then pia ile changamoto pia iko kwa gava ni maholi. Siku hizi hakuna hall. Mimi na stay doni, sina hall. Mtu toka Dono mnaenda kutrain Kariobangi, na toka Dono mnaenda kutrain St. Teresa's. Hakuna hall hata moja Dono. Mi hall ndio ilinimake niko venye niko saizi.
Venye huko, exactly.
Kakuge kwako na hall ya Kariobangi, maybe ningekuwa nishachapwa mchuma mtaani.
Tukimalizia, labda nikitetea tu wazazi ambao wako kule nje, ni kwamba wanaogopa boxing inaweza kuwa tough. Tumeona Conjestina chenye ilifanyikia Conjestina, of which ni unfortunate sana.
Yeah.
Lakini kwa wazazi na kwa kila mtu ambaye ako kule nje anakutazama, utawapatia encouragement gani?
Watu wangapi ni madoctors na ni wagonjwa akili? Malecturers wangapi ni wa deadly sana na ni wagonjwa akili? Congestion imekuja kufanyika one of the, naweza sema one in a million in Kenya.
Na ya Conjestina iko ni ugonjwa. Conjestina akianza boxing, nimemwona akianza boxing. But tusianze kusema ati Conjestina aliumia juu ya boxing. Kwa sababu naweza kumbuka punch Conjestina ashaigongwa nzuri kabisa na ile alipatwa KO ni ile akicheza Kasarani.
Boxing, ah.
Unaona, that was the year 2005. So unaona ukianza kusema ati Conjestina ati amegongwa kichwa sana.
Ndio hiyo, ah.
Mimi nimegonga kichwa kuanzia 12 years old mpaka saizi nagonga kichwa.
Na bado uko fiti kabisa.
Na bado niko fit na nago places in boxing. So I think kila fate ya God,
Kuna fate tu, Mungu na mipango yake.
Ni venye God amepanga.
Naam.
Yeah.
Na Mungu alipanga leo tuko na wewe na tumeshukuru sana.
Na nimeshukuru sana kwa na nyinyi pia.
Mazee umekuwa
And I hope contribution yangu itasave my youth mali wako mtaani na wata change life yao.
Unajua hiyo ndo reason Beyond the Sport iko. Sisi hukam kufanya vitu kama hizi kwa sababu ya wale watu kama wewe, watu ambayo mnaona. Kwa sababu tuko na story, tukipata story kama zako. Ile story ya kuonesha motivation, nilitoka out of nothing but niko sahi mahali. I'm in a position to fly the flag high. I think hiyo ni kitu motivation ambayo tunafaa to pride in as a country. Na lakini all in all, thank you very much, daddy.
Jah bless.
Nimeshukuru mazee.
Thanks Jo.
Nasikia unaenda kufanya warm down.
Nilikuwa naenda kufanya warm down alafu nianze kuchapa sasa Monday juu ile ilikuwa kunisikia kupiga power training.
Power training.
Yeah.
Kazana mazee.
Asante.
All the best in everything that comes along.
Yeah.
Cheers mazee.
Shukran Jo.
So there you have it. Hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. Keep the conversation going because even after this show ends on Twitter, Nickson Abaka is there. So he'll be getting your feedback. Keep tweeting, keep tweeting, keep tweeting. Till next time, I'm out.